Baba mpenzi, Mungu wetu na Bwana wetu Yesu Kristo, watoto wako hawa wa kiume na wa kike wanajiwakilisha mbele zako Bwana. Angalia mioyo yao, angalia nia yao ya kuja mahali hapa Bwana. Angalia wanavyokuimbia, wanavyokuabudu kwa namna yote wanavyoweza, kutumia mikono, mili yao, mdomo na akili na chochote walicho nacho wanakileta mbele zako Bwana. Zaidi ya hapo Bwana, imeingia hatua ya kufanyia ibada kwa njia ya matoleo. Baba, watoto wako kile ulichowabariki wamekurudishia wewe, ikiwa ni shukrani, ikiwa ni mafungu ya kumi, ikiwa ni sadaka ya kawaida, vyovyote vile Bwana walikuwa wanajiwakilisha mbele zako. Mungu, pokea, pokea kile walichotoa, zaidi pokea mioyo yao Bwana. Mioyo yao ndiyo iliyotoa, havikutoa kitu kingine isipokuwa mioyo yao na upendo walio nao kwako. Baba, pokea, vikatende kusudio ambalo wewe uliagiza vitende. Pokea sadaka hizi Bwana, pokea mioyo yetu, pokea jinsi tulivyojiwakilisha Bwana. Unajua Bwana, unajua jinsi tunavyokupenda Baba. Ndugu zetu wa zamani walileta mbuzi, walileta kondoo. Bwana, tumejileta sisi wenyewe katika madhabahu yako Baba. Vyovyote tulivyo tuangalie Bwana, palipopungua, ikiwa ni kwamba tumerudi nyuma, ikiwa ni ugonjwa au chochote kile Bwana, naomba uchungulie kutoka mbinguni, wakati malaika zako wanakuwa katika ibada hii kwa ajili ya kuona watoto wako wanavyokuabudu na kisha kukuletea ripoti Bwana. Asante kwa matoleo yaliyotoka mahali hapa Baba. Tunaenda hata kwenye kipindi kingine kizuri, kipindi cha baraka, kipindi kinachoinua, kipindi kinachoumba mioyo, kipindi kinachotuingiza anga za anga, kipindi ulichoagiza kukutana na wewe. Ongea na sisi Bwana, tuko tayari, tuko tayari kukusikiliza kupitia chombo chako Bwana. Ni mwanadamu tu, ni kama sisi tu, hana tofauti na sisi, lakini Mungu umemteua kwamba anene Bwana. Wewe upitie mahali hapo unene na sisi, tuko tayari kukusikiliza Baba. Hata mahali fulani kama tulikosea katika wiki hii, tusamee Bwana. Hizo dhambi ziondoe, zitupe kwenye bahari ya usahaulifu, usizikumbuke tena, zitenge mbali na sisi kama ilivyo mashariki na magharibi. Nena na sisi Bwana, tuko tayari. Ukatubariki hata tukitoka mahali hapa, tufanane na ndugu zetu wa zamani sana uliokuwa unanena nao hawakuwa wamekutambua, lakini saa ya mwisho walikutambua wakabadilika. Mungu umejitambulisha kwetu, tubadilishe. Asante kwa uimbaji, asante kwa uimbaji Bwana uliweka ndani ya mtumishi wako Umoti. Asante kwa uimbaji huo Bwana, asante kwa kipawa ulichokiweka mahali hapo. Asante kwa waimbaji waliojipanga mstari wa mbele. Ni uwanja wa mapambano Bwana, tunatafuta kila namna ya kumfukuza shetani mahali hapa. Hata kwa uimbaji walivyojipanga Bwana, waliimba mmoja mmoja wakileta sifa kwako. Pokea sifa hizo Bwana Yesu Kristo. Wale wote waliokuimbia hapa wanapiga makofi, wanaruka, wanashangilia kila walivyofanya. Pokea kutoka mbinguni Bwana. Ni ibada inayokutukuza wewe kwa ujumbe wa William Marrion Branham. Pokea hayo katika jina la Yesu Kristo, amen.
Mungu awabariki.